Asante kwa swali lako zuri. Mada zipo nyingi kama 10, takriban 10, na zote zitakuwa zina mtazamo mkubwa sana, kwa sababu lengo kubwa la kongamano hili ni kuweza kujadiliana athari za tabia nchi. Shughuli zetu zinaathiri vipi mazingira ambayo yanasababisha matatizo mbalimbali. Kwa mfano kama sasa hivi tuna ukame, tunaona mgao wa umeme, tunaona mgao wa maji. Yote hiyo inatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa sisi kama wahandisi tuna nafasi kubwa sana ya kuharibu na kurekebisha. Tunaweza tukawa tunajenga, tunaharibu, lakini inaweza ikawa ilishaharibika tukawa tupo kwenye kuweza kurekebisha. Kwa hiyo mada nyingi ziko chini ya hiyo mada kuu ya marekebisho ya tabia nchi.
Naitwa Christopher James, natokea Radio One.
Christopher James.
Labda swali langu mimi lilikuwa kuhusiana, tumeona kwamba Tanzania tangu ilivyoingia uchumi wa kati imekuwa inafanya miradi mikubwa sana ya ujenzi ambao huwezi kuwaweka pembeni wahandisi. Labda uwepo wenu na challenge zenu ambazo mmekutana nazo katika hii miradi ambayo labda tunaona kuna mingine inalalamikiwa, especially miradi ya maji iliweza kuchimbwa sehemu moja kule, serikali ilitumia hela nyingi, lakini chini kuonekana hakuna maji. Mnadhani mlishirikishwa vya kutosha katika kuparticipate katika miradi kama hiyo mikubwa? Na nafasi yenu ni ipi sasa katika siku zijazo katika kuitengeneza Tanzania mpya?
Sasa hapo naweza nikalijibu hilo swali katika sura mbili. Sisi kama wahandisi ni kweli tunahusika moja kwa moja kwenye miradi mikubwa na tuna nafasi ya kurekebisha pale ambapo tunaona kwamba panahitaji kurekebishwa, lakini mradi uweze kuendelea. Na ushirikishwaji wetu ni mkubwa sana kama wahandisi. Lakini sisi kama taasisi ya wahandisi, kwa maana ya chama cha wahandisi, tunashirikishwa wakati mradi inaendelea, na mara nyingi tumekuwa tunashirikiana na wadau wanaohusika na ujenzi wa hiyo miradi kuweza kupitia wakati na mpaka mwisho wa ujenzi. Pale ambapo kama taasisi tunapeleka ushauri wetu waweze kuingiza kwenye nani, kuincorporate kwenye hizo shughuli zao. Mathalan tumeshaenda kwenye mradi wa reli, tumeshaenda daraja la Wami, Tanzanite hapo Selander, na miradi mingi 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 tu, airport Kinyerezi, na yote tunashirikiana. Pale ambapo tuna opinion tunazitoa ili ziweze kufanyiwa kazi nao wahusika. Na vile vile tunashirikiana kwa karibu sana na msajili wa wahandisi, Engineers Registration Board, katika kuhakikisha kwamba taratibu zote zinafuatwa za kuweza kuwa na wahandisi ambao ni sawa sawa. Kwa unakuta wanachama wetu ni lazima wawe wanatambulika na msajili wa wahandisi, ili yoyote kitakachofanywa na mwanachama wetu kinakuwa kina leseni kutoka kwa msajili wa wahandisi.